Mkaa wako mzuri. Afu isitoshe na wewe umechangamka sana.
Nashughulikia biashara yangu, si unajua naipenda.
Kwani kipindi unaanza biashara ulienda hata kwa mtaalamu? Sasa utaanzaje biashara kimasiala masiala hivi?
Tajuaje hayo?
Pale hivi kwa mzee Hasani, pale nyuma yake kuna mtaalamu anaitwa Matikisa. Ukienda pale ukamuulizia, anakupa dawa nzuri, utauza zaidi ya hapa.
Una uhakika atanisaidia kweli?
Atakusaidia, niamini mimi. Yaani mkaa utakuwa mzuri, wateja utapata zaidi ya hapa na kuhakikishia. Ila ukienda na ukipata wateja, usisahau kuwa unanipa hata mkaa kuongeza.
Ah, ushaanza kuongeshwa sasa.
Amna, huo ndio ukweli.
Mnapendaga msereko?
Yaani
Basi haina shida, nitakuongezea kwa sababu hii ni biashara yangu naipenda. Nikatangaze biashara yangu, naipenda sana.
sawa, sijaliwe nenda.
Ametoa hela. Ah, rudisha. Rudisha basi chafu. Hela matunda iko wapi? Amekupa hela matunda wapi? Nini? Huu utaratibu umeanza lini? Nakuuliza huu utaratibu umeanza lini? Hela iko wapi?
Kwani mama mtu ni nani?
Unasema unahitaji? Yaani mke wangu unamuita mama mtu. Tulia hivyo hivyo. Nasikia? Tulia hivyo hivyo. Umemhitaji? Yaani mke wangu mimi unamuita mama mtu.
Kaka, naomba nisamehe, nilikuwa sijui. Kaka, naomba.
Nataka ufunge hiyo biashara, sawa? Alafu huko nyumbani utaenda kunieleza huyu mpumbavu aliyetoka hapa ni nani?
Karibu kijana, karibu kwa mganga Matikisa. Matatizo yako nayajua sana. Unahangaika sana kijana.
Ndio mganga.
Una biashara, unauza. Kuna watu wabaya sana wanakuharibia maisha yako, wanakuibia nyota.
Ndio mganga.
Usiwaze, nitakusaidia mimi. Shika hii dawa, shika kwa mikono yote, usiogope. Naona hii dawa, nenda utoke hapa moja kwa moja. Ukifika ponda ponda hii dawa, unanielewa? Unanielewa?
Ndio mganga.
Ukimaliza chemsha, unanielewa?
Ndio mganga.
Ukishamaliza kuchemsha, kunywa, kunywa kabisa. Ukimaliza nenda kazini sasa, piga kazi, nenda, unaweza kwenda. Abakuru abadaimoni, basala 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 basala, badaimoni basala, abantu baza kulagula.
Mimi ndio mganga Matikisa. Na Matikisa kweli.
Bosi, karibu mkaa.
Sihitaji karibu yako. Nilichofuata hapa mimi sio mkaa. Haya ndio makubaliano tulikuwa tumezungumza. Kipindi tunakutana na kufanya mazungumzo ya biashara, uliniambia unafungua mkaa. Si ulisema unafanya biashara ya nguo wewe? Leo leo unauza mkaa.
Bosi, mtaji mimi sikuwa nao mkubwa bosi.
Hayo sio makubaliano. Naomba ujishike. Kwanza umenifukuzia watu wa msingi ambao wanahitaji kufanya biashara kwenye frame. Na wanashindwa kufanya biashara kwa sababu ya hii vumbi. Kijana, unafanya biashara gani za kipumbavu namna hii? Hayo sio makubaliano. Sasa sikiliza. Nitaondoka. Ila shika ninachokwambia. Hakikisha nikirudi hapo umeshahama. Tofauti na hivyo badilisha biashara, mpumbavu wewe.
Sasa bosi, mimi biashara hii ndio mimi naipenda, hii ndio inaniingizia kipato.
Unaipenda kitu gani wewe? Alafu sikiliza. Naomba unisikilize makini. Ushike nilichokwambia.
Bosi, usinifanyie hivyo bosi.
Mshenzi mkubwa wewe. Nitakuonyesha mimi ni nani.
Bosi, usinifanyie hivyo.
Nataka nikwambie namna ya kumkumbuka Muumba wako siku za ujana wako. Unajua vijana, badala ya kumtegemea Mungu ambaye aliyekuumba, unategemea waganga wa kienyeji ambao hao hawajawahi kukuumba. Aliyekutengeneza kukuwa na sura nzuri ni Mungu pekee. Aliyekufanya hivyo ulivyo ni Mungu pekee. Aliyekutengenezea sikio ni Mungu pekee. Akakuwekea macho mawili ni Mungu pekee. Lakini inafika sehemu mnamsahau Mungu. Mganga wa kienyeji hajawahi kukutengenezea hata jicho siku moja. Nachotaka kukwambia siku ya leo, mwamini Mungu aliyekuumba, mwamini Mungu aliyekutengeneza. Usiamini dawa, usiamini waganga. Iko siku moja mganga atakufa, lakini Mungu tunayemwabudu na kumheshimu hatawahi kufa hata siku moja. Anasema kwamba yeye ni Alfa na Omega. Take this point. Huyo huyo Mungu ambaye unamfahamu leo ndiye huyo huyo aliyewatengeneza wanadamu. Huyo huyo Mungu unayemfahamu leo, huyo huyo Mungu ndiye aliyetoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Haleluya.
Amen.
Nachotaka kuambia kwamba ni lazima utambue mwokozi wa maisha yako ni nani. Mwokozi wa maisha yako ni Mungu, sio mganga tena. Mwokozi wa uhai wako ni nani? Mwokozi wa uhai wako ni Mungu pekee.
Hivi wewe nakutemeza kweli kutoka huko? Babangu amekupigia mara ngapi?
Ah, Mariamu, sioni kabisa nilikuwa nimekufuata. Uone nimekufuata jamani.
Umenifuata wapi? Au mimi ndio nimekufuata? Kwanza ulikuwa wapi?
Mamangu ni mgonjwa haswa, nilikuwa nimempeleka hospitali.
Na simu.
Simu imemaliza chaji. Nimeipeleka chaji.
Na sidhani kama mwisho wa mwezi huu babangu atakulipa hela, labda akulipe nusu.
Sasa mbona asinilipe tena kwa kosa gani Mariamu?
Kwa sababu hujanifuata.
Achana nayo basi, panda twende nikupeleke.
Na uniwashi shule.
Maisha yangu mimi ndo haya, naishi na watu vizuri, sifanye ubaya.
Baba, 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 nakwambia leo niko vizuri.
Nini mwanangu?
Baba, mbona uko hivi?
Sina mambo mengi.
Nimekuja kufanyiwa fujo hapo kazini.
Najitahidi sana. Oh, yeah. Hey, hapa duniani kuna mambo mengi. Kutafuta pesa ndo jambo la msingi.
Baba, mbona unalia au amekupiga?
Toka hapa.
Eh.
Toka. Wewe.
Oh, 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 oh.
Nenda kwa mako wewe.
Oh, yeah. Oh, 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 oh. Hey. Na kwenye ndoa kuna mambo mengi sana hauwezi jua, yeah. Yule ule moa ana tabia nzuri au mbaya huwezi jua, yeah. Na hata utafute pesa kwa bidii, hey, kila moja na lake, wengine watakona unakiri. Oh, yeah. Kila moja na lake. Oh, yeah. Yeah. Siri ya pesa.
Bosi, kulikoni?
Naomba uniache, sipo sawa.
Halafu bosi, nishakwambia tafuta mtu wa kukuliwaza ukiwa katika hali hii, sio sawa. Bosi,
Hivi unajua wewe unanichekesha? Ni mara ngapi nimekwambia usinizoee, lakini bado mpaka sasa hivi unanishikashika. Hivi unatambua kilichokuleta hapa? Alafu ni mara ngapi nakukataza hizi mada zako za mapenzi kila nikija hapa? Hivi wewe huwezi kufocus na kazi zaidi ya mapenzi? Ina maana wewe huwezi kubadilika. Usipobadilika mimi nitakufukuza hapa. Naomba ulitambue hilo.
lakini bosi, kwani mimi na kasoro gani nikiona kuna shida jamani? Bosi,
Kumbe ujitambue. Yaani kumbe ujitambue kabisa. Yaani bado endelea kunishika. Nakwambia sijielewi, nimechanganyikiwa. Fanya kazi.
Yeah.
Na ipo siku mimi nitakuja nimlete mtu hapa afanye kazi.
Oh, no, no, no.
basi samahani bosi, nisamehe.
Na wewe nikutoe hapa.
Yeah. Tangu tulipokutana niliamini utakuwa wangu daima, nami nilikupenda sana.
Mama, mama, njoo nikwambie, njoo nikwambie.
Piga makelele nini?
Baba kula amepigwa.
Amepigwa na nani?
Mimi mtoto jicho limemtoka.
Maisha yangu mimi ndo
Hivi wewe babako unaweza kumwambia kwamba jicho limemtoka hivi?
Ndio nimekuta jicho limemtoka.
haya, naishi na watu vizuri,
Wewe unakujaga hapa na masiala masiala yako wewe.
Hapana, sio masiala.
sifanye ubaya.
Ah, twende.
Mimi siendi, mimi siendi.
Twende bana.
Mimi siendi.
Sina mambo mengi.
Ah, watoto wengine sijui tulianzaga juma ngapi tu. Hebu twende.
Mimi siendi, nenda huko baba akakukutia na hasira.
Najitahidi sana. Oh, yeah.
Ndio hivyo tulia hapo hapo.
Hey. Na kwenye ndoa kuna mambo mengi sana hauwezi jua, yeah.
Hivyo nafanya hii mpumbavu sio? Hivi huli hapa ndani. Uvai. Hauendi chooni kila siku uende kutanua msamba huko.
Yule ule moa ana tabia nzuri au mbaya huwezi jua, yeah.
Ha? Hivi wewe nikupende vipi? Haya ndani. Ndani.
Na hata utafute pesa kwa bidii, hey, kila moja na lake, wengine watakona unakiri.
Hivi mwanamke si nikupe nini ili unielewe? Hivi mwanamke nikupende vipi? Ha? Yesu ni mshenzi wa maisha.
Oh, yeah. Kila moja na lake. Oh, yeah. Yeah. Siri ya pesa, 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 siri ya pesa. Yeah. Oh, no, no, no. Yeah. Tangu tulipokutana niliamini utakuwa wangu daima, nami nilikupenda sana japo tulikuwa wote sikuelewa, na moyoni na maumivu sana, naona kama nilikosea, naona kama ni miujiza hiki kilichotokea. Oh,
Shida ni nini? Eh? Maana mtoto kwa amekuja analia eti baba amepigwa.
Nimefanyiwa fujo.
Eh?
Nimefanyiwa fujo hapa na bosi kaja hapa.
Kwani mlikuwa mjielewane na huyo bosi?
Bosi wengine wanadharau sana mke wangu.
Sasa unavyolia hivi watu wanaangalia. Wanachukua picha gani?
Mke wangu inauma sana.
Alikuwa ni wa kike au ni wa kiume?
Wa kiume.
Ama kweli anashindwa kuongea na mwanaume mwenzie kweli? Eh?
Mke wangu inauma.
Hebu nyamaza.
Naumia.
Watu wanapita hapo wanatuangalia.
Hapo mtoto amekuja huko anajua kabisa unalia.
Tukitoka hapa mke wangu tufanyeje?
Tutaangalia tu pa kwenda. Tuseme twende nyumbani. Uamke tu nanili twende nyumbani. Sawa?
Karibu kijana. Karibu kijana.
Asante mganga.
Umerudi mara ya pili kijana. Naonekana yule jamaa anakusumbua sana.
Sana mganga.
Yule tajiri anakusumbua sana.
Sana.
Usiwaze. Umefika penyewe kwa Matikisa. Nikukusaidia mara ya kwanza. Na hii mara ya pili lazima nikusaidie. Unanielewa?
Nashukuru mganga.
Unyanyasika sana kijana.
Sana.
Shika hii dawa. Shika kwa makini, hii dawa kali sana. Ukitoka hapa moja kwa moja. Unanielewa? Moja kwa moja hakuna unapofanyia kazi. Shika hii dawa kidogo tu, kidogo. Unanielewa? Nyunyuzia pembeni pembeni. Sawa? Haya, ukimaliza kazi nyingine niachie mimi.
Karibu. Mbona haraka haraka rafiki yangu?
Dada, nilikuwa sitaki mtu yote anione, maana nilikuwa nataka tu kwa siri. Hichi kitu nataka kiwe kwa siri tu, mimi na wewe. Yaani kuna mtu nampenda sana, nampenda sana, lakini kila nikimwambia kuwa nampenda, hata kunisikiliza. Nikimwambia tu ananikaripia, nisielewi.
Sikia dadangu, hapo umefika. Kwanza angalia hata dawa zilizopo.
Ni kweli dadangu, nimeziona.
Umeshaona duka la hivi sehemu nyingine?
Hapana dadangu.
Ndio ujue kwamba yani hapa nina dawa.
Asante sana dadangu. Basi nilikuwa naomba tu unisaidie. Nakuomba sana.
Sijali, lakini dawa nitakayokupa inauzwa 5,000.
So dadangu, hakuna shida, nitakupa tu, yani ukiniambia tu hela yote mimi nitatoa. Ila tu nisaidie.
Sawa. Sawa, mimi dawa ninayokupa inauzwa 5,000 tu.
Sawa dadangu.
Unaona hii dawa?
Ndio.
Fika, chemsha maji lita 1, weka kwenye ndoo, chota vidogo, weka ukaoge.
Ndio.
Nyingine chukua, nyunyuzia kwenye kitanda unacholala. Ukitaka kwenda sokoni, paka kichwani, basi utakalili.
Ndio, karibu.
Sawa ya.
Haya, asante sana dadangu.
Utakuja kunipatia maji.
Haya, ila yako.
Asante, karibu tupo.
Haya, asante.
Matikisa.
Mganga, mbona mchana tena?
Wewe mwache, mizimu yake ndio imetaka hivi.
Nishakwambia achana na wake za watu. Utakuja kuuponza siku moja wewe.
Hapo hapo
Mhm.
kilichonikuta sasa,
Nini?
kidume wake huyo kaingia, kanikuta pale sasa. Ha?
Wewe.
Kakiwasha. Ila na mimi naweza kuwa mzembe sasa.
Wewe acha zako. Najua tu wewe na siku zote wako unatupanga.
Au unajua wewe tatizo, hadi tatizo uniamini ndio maana. Kwa unavyoniona mimi
Alafu nasikia yule mwanamume wake ni mjeda.
wewe.
Sasa je,
Acha basi. Ha?
ulikuwa hujui hilo?
Huyu hajui. Ya, nilikuwa sijui mjomba. Ha?
Sasa pale uliatimba. Na siku zote nilikuwa nakushauri achana na wake za watu, masaa kutembea na wake za watu atakuja kukuponza, lakini hukutaka kunisikiliza.
Sasa basi, na ujada wake lakini nimemudu mimi.
James unamsikia huyo anazungumza
Wewe
Poa.
nini?
usitake kutudanganya mjomba.
Poa, nimemudu mjomba.
Usitufanye sisi ni watoto wadogo. Yule hauwezi wewe, yani yule ni mjeda, haumuwezi wewe yule.
Huwezi ukatoboa pale. Yaani wewe huwezi ukatudanganya kwa kitu chochote kile. Labda tuzungumzie masuala mengine, lakini kwa hilo siwezi nikaamini.
Ah. Tatizo mniamini.
Sasa hatuwezi tukakuamini kwa sababu unatudanganya.
Unatakiwa
Sasa sikia sawa? Ujiulize basi pale mtaani kwenye kale ka kibanda utaambiwa kuwa mimi ni kiwashaji.
Au sio?
Mjomba kalipiga ngwala mimi nikairudisha vile vile.
wacha wewe.
Au sio? Basi fresh.
Kaleta mkono nikaudaka mjomba.
Tutazidaka tu hizo.
Wewe.
Ah, sasa sikia wewe.
Si wenyewe ni wazee wa mishemishe.
Mimi ni mzee wa kiwasha wangu, na kiwasha kweli kweli. Eti mloko akileta vurugu hivi. Mimi sieleweshi.
Basi poa, ngoja nifike kwa shangazi mara moja, maana ndo tunaelekea huko na mdogo wangu hapo.
Sasa tufanye hivi sawa? Tufanye tutakutana mida.
Poa, haina noma.
Utanicheki.
Pamoja sana, ngoja nifike.
Poa, kama haya poa.
Sawa, lakini sasa hivi nakupunja punja hivyo.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu.
Hi. Kaka mkaa shilingi ngapi?
500, 1000, 3000 hapo.
Nikutia 500.
Wewe unamimina ndizi huoni kwani? Hivi kwani wewe kuna kwani wewe vipi vipi?
Jamani dada, vipi kwani wewe?
Wewe umekuja kununua mkaa una yako jambo hapa. Umekuja kununua mkaa hapa wewe? Hebu msincha lete hela. Lete hela upimiwe mkaa.
Tuvurugie biashara.
Wewe kelele wewe. Biashara nini unataka kumaliza biashara kwa wasichana wapumbavu kama hao? Ndio biashara hii tumeambizana hapa tu tuna kodi kila kitu inategemea na wasichana wanategemea eh. Ah, hicho kinachokufanya kutegesha hivi ulimi ni nini? Mtu anakuja kununua biashara yuko hivi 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 anakuja kununua mkaa.
Kwani dada una shida gani vipi?
Wewe tembea bwana, changanya habari zako utembee, muone soko na mkaa.
Hebu usichanganye biashara yenyewe mbovu.
Wewe mbovu kitu gani kingekuleta hapa? Muone mwenye shepu lake nafikia kama mbwa aliyobikiliwa.
Mbona
Sitaki, nakwambia sitaki, na hapa hamna kuuza leo. Naomba tufunge tuende nyumbani.
Maisha yangu mimi ndo haya, aishi na watu vizuri, sifanye ubaya. Sina mambo mengi, najitahidi sana. Oh, yeah.
Hehe, na bado hamjasema mpaka mtasema mwaka huu.
Hey, hapa duniani kuna mambo mengi Kutafuta pesa ndo jambo la msingi.
Nyinyi ndio nini nini? Eh? We ni mteja au mteleja? Eh?
Mke wangu, mwache tu.
Mke wangu kitu gani?
Oh, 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 oh.
Hawa wa hivi wanatakiwa wafunzwe hata kwa maneno. Sawa eh?
Yeah, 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 yeah.
Sio kwa vitendo, hata kwa maneno. Dada, hata kwa mdomo najikubali, japokuwa na maisha magumu.
Oh, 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 oh.
Umaskini hata na mdomo unitupi.
Hey. Na kwenye ndoa kuna mambo mengi sana hauwezi jua, yeah.
Kwa hiyo twende. Kilichokuleta ni nini? Ndio hayo tu. Naomba uchanganye mbaliga zako uondoke.
Yule ule moa ana tabia nzuri au mbaya huwezi jua, na hata utafute pesa kwa bidii.
Changanya mbaliga dada, mimi nitakuchakua chakua na mkaa. Changanya mbaliga uondoke. Pozi ndio hilo hilo. Una la kuongea? Limekushuka. Ulikuwa umekuja hujajipanga? Eh?
Hey, kila moja na la wengine watakuona unakiri.
Naomba uchanganye mbaliga uondoke. Tembea basi. Eh, au mnajuana? Unaona na utaona sana.
Oh yeah.
Ndio mimi mke wa muuza mkaa.
Kila moja na lake.
Na utaona sana mwaka huu.
Oh yeah, yeah,
Tembea nenda.
Naona maisha yamekuchanganya dadangu.
yeah. Yeah, yeah.
Yamenichanganya na yameshanichanganya, yameshanivuruga huko.
Siri ya pesa, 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 siri ya pesa.
Wewe ambaye hajakuchanganya, yangekuwa kukuchanganya basi hapo ungekuwa umekuja na funguo ya gari. Ungekuwa umepaki hapo gari lako. Wewe usingekuulizia mkaa wa 500 500. Wewe mwenyewe maisha yamekuchanganya vile vile. Muone kwenda mwana kwenda.
Naitwa Pasta Nyota Njema. Katika siku hii hapa nataka nikushirikishe neno la Mungu. Ziko nyakati aina mbalimbali. Leo ukipanda vibaya utavuna mabaya, lakini pia ukipanda vizuri utavuna vizuri. Leo wako watu wanafanya biashara, lakini nataka nikwambie biashara hiyo unayoifanya pasipo kumtegemea Mungu ni kazi bure. Unafanya biashara lakini imani yako iko kwa mganga. Unafanya biashara lakini imani yako iko kwa wachawi. Unafanya biashara lakini haupati matunda yoyote. Nataka nikwambie, ukifanya kazi yako, ukifanya biashara yako katika uharibifu, utavuna uharibifu. Jehanamu inakusubiria. Maana Biblia inasema haitamtambua mtu yoyote anayetembea kinyume na masharti ya Bwana. Mtu huyo ni yule anayetegemea waganga. Lakini pia Biblia ikazungumza, amelaaniwa mtu yule anayetegemea wanadamu. Mwanadamu pamoja na mganga, mganga ni mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anawabembeleza, bado anasema kwa sauti ya upole ya kwamba huko mlango wa neema. Anawahitaji watu kama wale apate kuwaponya na awaweke katika familia yake ya kwenda mbinguni. Yako maisha mazuri yanakuja ukimtegemea Mungu sawasawa. Yako maisha mazuri yanakuja, maana kama utapanda mambo yaliyo mema utavuna jambo lililo jema, matunda yake hayatakuwa na uharibifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ziko imani ambazo zinaharibu watu, hasa vijana. Leo hii kijana ana haraka na maisha, ana haraka na mali, ana haraka na utajiri, lakini utajiri wa shortcut unaleta matunda yenye uharibifu. Lakini biashara ambayo imeanzishwa na kujengwa kwenye msingi wa Yesu Kristo ina matunda mazuri. Haleluya!
Kuna wakati maisha yananichanganya kabisa. Yaani bora tu ninywe pombe. Maana sioni maisha mengine yakiendelea kwa sababu ya vitu vingine. Unajua? Yaani hakuna ambaye mtu atakuja anipe starehe tofauti na pombe. Pombe ndio inaweza kunipa starehe na sio kitu kingine. Hapo uje uniambie vitu vingine. Mapenzi ni kitu gani kwanza? Watu wanivuruge, mapenzi yanivuruge, kila kitu kinivuruge. Hapana. Wewe unajua maisha yangu, najua maisha yangu ni mimi tu. Alafu mtu mwingine ananichanganya. Alafu unakuta mtoto kidogo vidogo vinanitafuta mimi vinanipata wakati mimi story kwa zangu. Alafu mtu mwingine analazimisha. Weka pombe. Halafu kuna wakati mpaka natamani bora nipate hata mdada. Mimi dada, pesa ipo.
Pesa ipo. Sema pesa ipo. Pesa ipo. Na kila mtu anajua kwamba pesa ipo. Na hakuna kama mimi. Kuna kama mimi. Kuna wakati mwingine ukiona pesa unajiongeza, unanifuta hata wewe. Sio kufanya vitu vya kipumbavu. Alafu mpaka nilipo hapa.
Hey, jamani bosi wangu umeelewa.
Mimi huwa nahitaji na kula pombe huko napata na muziki. Nimekuja hapa nilitaka ninywe.
Bosi.
Nani ananishika? Mimi natakiwa kushikwa na pombe tu. Kama hazina mikono basi sitashikwa na kitu chochote. Oh. Kumbe ni wewe, kumbe kapiskali. Hapa mnatuhudumu tuzuri. Matuhudumu natuona. Takupiga maji. Hii nini? Hii ni pombe kama vitu vingine. Huyu unamuelewa? Mbona anachukua ndio wahudumu hapo hapo hivyo. Mtu akifika anaanza kuchukua pombe anaweka vitu. Tulia kwanza nipige ya mwisho. Tulia nipige ya mwisho. Halafu na kulaje starehe sikii muziki. Pombe na muziki lazima nipate steam na kula pombe na starehe. Vitu kama hivi. Njoo mama. Njoo mama, tulia acha pombe mama. Hakuna starehe nyingine tofauti na pombe. Tuone mama, tuone mama unalo. Vitu ni kama hivi mami. Tunafanya vitu kwa sababu ya kujifurahisha. Kuna kitu kingine tofauti na maisha. Weka mama, sogea. Mama tulia, mbona ueleweki? Tulia sehemu moja. Wow. Ameweka wow. Wow.
Mose on this one. Yeah. Oh, yeah.
Tito Blaze.
Maisha yangu mimi ndo haya, naishi na watu vizuri, sifanye ubaya. Sina mambo mengi ah, najitahidi sana. Oh, yeah. Hey, hapa duniani kuna mambo mengi kutafuta pesa ndo jambo la msingi eh. Oh. Oh,